Karibu tena katika Zoom na Zu, mko nami Zuhura Yunus, na leo nazungumza na watoto, na watoto hao nimeomba ruhusa na ridhaa kwa wazee wao, na tunazungumzia vipaji. Tunajua watoto wana vipaji mbalimbali. Na tunajua watoto hao vile vile kuna ambao wanasoma shule ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza na shule zingine zinazungumza lugha ya Kiswahili. Tutazungumza Kiswahili, lakini kama kutatokea angalau kuchomeka Kiingereza hapa na pale, ndio hivyo, kutokana na shule zenyewe ambazo wanasoma. Kwa hiyo nitamtaja mmoja mmoja na kila mmoja na kipaji chake. Naanza na Tumaini John George. Punga mkono angalau wakujue, wakuone. Huyu hapa ana miaka 11. Tumaini, umepunga mkono Tumaini?
Ndio.
Aha, Tumaini ana umri wa miaka 11 tu, lakini ni mshairi mzuri sana. Atatusomea shairi lake, tutalisikia. Vile vile tunaye Pearl. Pearl naye ana umri wa miaka 11, yeye ni mchoraji. Na ile picha unaiona kwa nyuma pale, nadhani nanasi lile amechora yeye kwa umri wake mdogo namna hii. Na Idris ana miaka 9 tu, lakini mashallah tayari ni mwandishi wa vitabu. Aha. Haya, tuanze na Tumaini. Tumaini, wewe ni mshairi, unaandika mashairi. Tuambie kidogo ulianzaje mpaka ukaandika mashairi?
Nilipokuwa darasa la kwanza nikiwa na miaka 6, mwalimu wangu aliniambia ni ghani shairi shuleni kwetu katika mahafali ya darasa la 7. Na hiyo siku nikaghani shairi ambalo nilikaririshwa. Kisha nilipomaliza, yani nilipotoka tu pale kwenye stage, wanafunzi wenzangu wakaanza kunisifia. Na niliporudi nyumbani mamangu pia akaanza kunisifia. Na miaka miwili baadaye nikaanza kufanya mashairi. Kila siku naitwa sehemu tofauti tofauti nafanya mashairi, na nikaendelea kukua hivyo hivyo, na hadi sasa ninaghani mashairi. Ndio.
Aha, ndivyo ulivyoanza, si ndio? Na unalikumbuka shairi lako la mwanzo hilo ambalo umekaririshwa lilikuwa nini? Unakumbuka?
Hapana, lakini nina store mashairi yangu, yani nayatunza mashairi yangu, naandika sehemu ili baadaye nije ku revisit mashairi. Kwa hiyo nina sehemu ambayo naandika mashairi yangu ya mwanzo.
Na lile shairi lako la kwanza ulilokaririshwa shule lilikuwa kwa ajili ya nani?
Ilikuwa kwa ajili ya mgeni rasmi shuleni kwetu. Yaani ilikuwa kwa ajili yake peke yake, kila kitu kilikuwa kuhusu yeye.
Ambaye ni nani huyo yeye?
Ndio.
Rasmi alikuwa nani?
Diamond.
Diamond Platnumz, huyo msanii maarufu.
Ndio.
Ah, kwa hiyo ndio ukampigia shairi. Sawa, tarudi kwako. Hebu tuende kwa Pearl. Pearl, wewe ni mchoraji. Hebu tuambie na wewe ulianzaje mpaka ukafikiria kuchora?
Nilikuwa na miaka 3 nilipenda kuchora. Nilichora kwenye ukuta, kwenye karatasi na vitabu. Nilipokuwa na miaka 5, mama alianza kunipeleka kwenye shule ya kuchora. Aliona kama nina kipaji na anataka nifundishwe kutumia kipaji yangu vizuri ili ikue na iwe kitu kikubwa. Nilivyo na miaka 6 nilienda kwenye maonyesho yangu ya kwanza. Halafu nilipofika miaka 9 nilienda China ili ni showcase michoro wangu.
Ehe. Kwa hiyo ulipokuwa miaka 9, unakumbuka ulichora nini ulipokuwa miaka 6? Unakumbuka mchoro wako wa kwanza?
Ndio.
Hebu tuambie ni nini ulikuwa umechora? Ah, unao mchoro hapo eh? Haya tu. Wow. Huyo chura sio?
Ndio. It's a relaxing frog.
Chura na eh?
It's a relaxing frog.
Relaxing frog. Kwa hiyo chura aliyepumzika, kapumzika kabisa.
Kwa nini ulichora chura?
My teacher gives us like a big option of what we want to paint. So then we get to choose by ourselves.
Okay. Aha, kwa hiyo walimu wanakubali picha nyingi.
So I chose the frog because I know how like, this world people like are very busy and sometimes they wish that they could just get time to relax. So I chose this painting to explain that.
Kwa hiyo mwalimu amekupa picha nyingi, ukachagua bora uchore chura, sio? Kwa sababu watu wako bize, wanafanya kazi nyingi, kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba wakishapotoka wakipumzika ndo wanapumzika namna vile, sio? Ndio hivyo eh?
Ndio.
Poa, nasikiliza. Sawa, tutarudi kwako, utaniambia michoro mingine na utatuonyesha michoro mingine. Twende kwa Edriss. Edriss ana miaka 9, lakini Edriss, wewe unaandika vitabu. Hebu tuambie kwa nini unapenda kuandika vitabu?
Napenda kuandika vitabu wakati napenda kuonyesha akili zangu kwenye hiki kitabu. Creativity, mostly was creativity, and when I was small, I used to write books in papers.
Okay.
Sometimes I draw, scribble on the walls, like draw, for some reason.
Na wewe ulikuwa ukichora kwenye ukuta pia, unaandika andika. Ehe.
Alafu nasema napenda, alafu ukasema nataka ni, she wants me to make it a book. So then I wrote a story on it, about it on paper.
Aha.
And then after writing the story about it on paper, this one, she asked
Aha. Kwa hiyo unaanza kuandika, unaandika mwenyewe kwenye karatasi, baadaye ukasema ngoja ufanye kitabu. Ehe, kitabu kinaitwa nini?
the Forever and Every Fruit Tree.
Kwa hiyo kinahusu mti. Ehe, kwa nini mti? Tuambie kidogo kuhusu stori yako.
I made it because there's a lot of people making land pollution,
Aha.
so they're cutting trees. So I wanted this book to people that trees can provide more than they look out all the tree in humans to breathe.
Network imekatika kidogo, lakini nadhani umesema uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo watu wengi wanakata miti, si ndio eh?
Ndio.
Watu wengi wanakata miti, kwa hiyo wewe ulikuwa unazungumzia kuhusu kuto kukata miti, si ndio?
Ndio.
Aha. Na kitu kingine kwenye hicho kitabu unaona kama kuna matunda hapo, sio? Kwenye huo mti.
Ndio.
Ehe. Inazungumzia nini nyingine?
Now people, they're making things for us humans to drink or eat for energy.
Aha.
So this one was actually fruits to show that fruits can also give energy to human beings. They're very healthy for us.
Ah, kwa hiyo matunda yanaweza akatupa binadamu virutubisho eh? Na kutupa nguvu, si ndio eh?
Ndio.
Ndio. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo na nani amechora hiyo michoro kwenye kitabu chako? Hebu fungua ndani nione kidogo. Ehe, sioni, nyanyua juu. Aha. Nice. Kwa hiyo wewe unatunga na unachora au nani anakuchorea? Kwa hiyo wewe umetunga story.
Mami amechora kidogo, sasa mimi nimechora nyingi.
Wewe umechora nyingi. Kwa hiyo unaandika story na unachora pia. Haya, tuje kwako Pearl, naona Tumaini kapotea. Pearl, unanisikia? Yeah? Haya, nionyeshe picha nyingine. Una picha gani nyingine umechora? Alafu niambie kwa nini ulichora hiyo picha.
Kuna picha nyingine.
Aha. Aha. Wow, hiyo umechora wewe?
Ndio.
Mashallah. Ah, ehe. Kwa nini hiyo umeichora? Nice.
Wakati wa miaka 20 na 18, mama yangu alienda kusoma.
Aha.
So she went to study in Spain.
Aha.
Sasa alikuwa anasema sana kama anapenda hiyo sehemu, alipenda sana. Sisi tulienda hapo, mimi na kaka yangu Edriss.
Mm.
Hapo ilikuwa imependeza sana.
Mm.
Kwa hiyo nilimchorea mama hii picha kwa sababu anaipenda hiyo sehemu sana.
Oh. Mm.
And she made many, many memories there, so I wanted to make her a picture for her to keep for herself.
Oh, nice. Nzuri sana. Sasa ukichora Pearl, unatumia nini? Unatumia penseli tu ya kawaida? Mm.
First, I sketched the drawing using charcoal, and then I used oil paints.
Ehe. Unatumia oil paint. Ah, kama rangi hivi.
Yeah, and with a brush.
Na brush. Sasa picha kama hiyo unachukua muda gani kuchora? How long does it take? Muda gani?
It depends, because when I'm painting at the art class, it takes about maybe 2 weeks. But when I'm painting at home, maybe it takes 1 week or 3 days.
Oh. Kwa hiyo wiki moja tu au siku tatu umeshachora, umeshamaliza kuchora.
And it depends on how much details or things are on the painting I'm painting.
Mimi hata kikombe sijui kuchora. Sasa ukiniambia hiyo
I can teach you.
nitaweza kweli? Mi sina kipaji kama chako. Tumaini, unanisikia?
You just need like a lot of practice. You get good at it.
Sidhani Pearl kama mi nitaweza. Na kwa kikombe sijui.
Yeah, you will.
Eh? Hata kikombe sijui. Unasikia sasa hivi eh? Haya, niambie shairi gani ambalo unakumbuka kulitunga we mwenyewe?
Ndiyo, kuna hilo shairi linaitwa I'm an African Child, nalikumbuka,
Ah, mimi mtoto wa
ambalo nimelitengeneza
Aha, umeliandika kwa Kiingereza au kwa Kiswahili?
Kiingereza.
Kiingereza, I'm an African child. Ehe, lilikuwa linasemaje? Hebu lisome kidogo.
I am an African child, proudly dark-skinned and sometimes with an afro, planted in a colossal landmass that the sun has beguiled. My home is thrice the size of the USA, you may say, twice the size of Pluto. Inamaanisha nilipozaliwa mimi Afrika ni pakubwa sana, yani panachukua sehemu kubwa sana na ninajivunia kuwa Mwafrika.
Nice. Na umechora nani? Ehe, Pearl, unataka kusema kitu?
Yeah, I have a question. What is the meaning of Bagayot?
Ni kama kudanganya, despise, yani labda kusema uongo.
Pearl, umependa shairi lake eh? Umependa shairi la Tumaini?
Yeah, it's very nice.
Eh, nzuri sana. Kwa hiyo Tumaini, ulitengeneza beti ngapi hilo shairi?
Nililitengeneza hapa nyumbani wiki iliyopita. Bado yani bado iko, yani bado nai edit, bado haijakaa vizuri sana.
Bado unalitengeneza vizuri, si ndio eh?
Sijakusikia vizuri, nirudie.
Nasema unapotaka kuandika shairi, kuna mtu anakuambia labda andika shairi fulani, au we mwenyewe unafikiria tu kichwani unasema mi nataka kuandika shairi fulani.
Hapana, kuna muda mwingine labda kuna wazo fulani linakuja tu kwenye akili yangu, labda niandike shairi kuhusu hivi na hivi na hivi. Na mimi nafanya mashairi kwa ajili ya kuwasaidia hasa Watanzania wa Afrika. Yaani kuna watoto wengi sana hapa specifically Tanzania ambao hawajiamini sana. Kwa hiyo mimi ninaghani mashairi ili kuwasaidia kuwa confident.
Kujiamini eh?
Ndio. Na kuna shairi lingine pia la Kiswahili. Yes, kuhusu coronavirus.
Kuhusu coronavirus. Haya, tutakuja kwako utatusomea hilo shairi lako la coronavirus, sawa eh? Subiri kwanza tuende kwa Idris.
Ndio.
Idris, haya, niambie, umeshaandika kitabu kimoja, umeniambia una kitabu chingine cha pili, si ndio?
Ndio.
Haya, tuonyeshe kitabu cha pili hicho. Hicho kinaitwa nini?
Naitwa The Hungry Fox and the Clever Fish.
Aha, The Hungry Fox. Kwa hiyo fisi mwenye njaa na samaki eh? Nini fish?
Akili. Samaki akili.
Aha, samaki mwenye akili. Ehe, hebu tuambie kidogo kitabu hicho kinahusu nini?
Is it okay if I say it in English?
Haya, sema kwa English kidogo. Haya, mi nitatafsiri.
This book is about two worlds, which is the ocean and land. So
Aha, kwa hiyo ngoja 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 ngoja, kinahusu dunia mbili au pande mbili, bahari ocean na land nchi kavu. Ehe, endelea.
I started this story saying to myself, what if the ocean was closer to land and they mostly don't meet each other?
Kwa hiyo ulikuwa unafikiria bahari iwe karibu, ingekuwa karibu zaidi na nchi kavu.
Could the animals,
Ehe.
would the land animals eat the water animals? But what if the fish was too clever for these animals to eat them all the time and catch them with their bare hands like bears?
What if the fish was clever for what? Hebu rudia hapo.
I was thinking, what if fishes were more smarter than the land animals?
Aha, kwa hiyo ulikuwa unafikiria kama samaki wana akili zaidi kuliko wanyama wa nchi kavu.
So
Ehe.
I thought to myself, how about I make a story about it? A fish who doesn't die because he's smart, and the fox is the one who loses this battle.
Oh, kwa hiyo ukaona ngoja samaki na fisi. Samaki kwa mfano anaweza kawa na akili zaidi kuliko fisi. Ehe. Ndio ukaandika.
So when I wrote it, And I wrote this story and it all began with what if. If the idea of what if this happened never popped in my head, this story wouldn't have been made.
Oh, kwa hiyo story ni kuhusu samaki mwenye akili na fisi. Fisi wa nchi kavu, si ndio eh?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Umechapisha kitabu chako? Umepublish?
Ndio.
Umepublish wapi? Haya.
Publisher Mkuki na Nyota.
Mkuki na Nyota. Oh, kwa hiyo umeandika story nzuri na mpaka umechapisha. Sasa itabidi na sisi tujitahidi tuandike vitabu. Pearl, mbona umekimbia tena? Tumaini, umeshaandaa shairi lako la corona eh?
Ndiyo.
Subiri kwanza. Pearl, upo sasa, umerudi eh? Sijui umekimbilia wapi. Haya, picha zako unaweza kuchora mtu? Kwa mfano mimi nikikwambia unichore, unaweza kuchora
Kidogo.
kidogo eh?
Mara zingine na kuchora kama hivyo, alafu mara zingine unaonekana kama mtu mwingine.
Ah, kwa nini sasa unanichora kama mtu mwingine?
Siwezi kuchora watu vizuri.
Huwezi kuchora watu vizuri, lakini unaweza ukajaribu kunichora mimi, si ndio eh? Kwa hiyo wewe unapenda kuchora nini?
Wanyama,
Mnyama,
majani.
majani. Ah, unapenda mazingira, sio? Nature eh? Wow, hiyo umechora wewe? Mashallah.
Hii ni wakati wa corona.
Oh,
Inamaanisha like, you know how girls have to be like very strong because like the coconut, they're strong in the outside but they're very soft and sweet in the inside, and they always stand tall and wear a crown.
kwa hiyo unasema wasichana wako very sweet inside, sio girls eh? Kwa hiyo ndo nanasi, ndo maana umechora nanasi. Sio? Lakini nje wako ngangari, lakini kwa ndani roho zao nzuri sana.
Ndio.
Sweet, sio watamu, lakini ya. Oh, kwa hiyo ndo maana yake. Mimi niliona tu nanasi, kumbe umechora mwanamke au wasichana ambao nje ni ngangari, ndani roho zao wana imani sana.
Ndio.
Aha, that's nice. Kwa hiyo umechora wakati wa corona. Kuna picha nyingine umechora wakati wa corona? Virusi vya corona.
Ndio, lakini hiyo sijamaliza.
Hujamaliza?
Ndio.
Aha, haya. Umeuza picha zako zozote? Well,
Bado.
bado eh? Lakini unataka kuuza
I'm really close to my paintings.
eh? Kwa hiyo sasa hivi picha zako ukichora unazifanya nini?
Well, I use the same method, except this time my art teacher, she went to live in Rwanda permanently, so I have to, I'm no longer showing pictures, I have to think in my head only.
Oh, kwa hiyo mwalimu wako amehama hapo, ameenda Rwanda.
Yeah.
Oh, kwa hiyo hufanyi tena art shuleni?
I'm still doing like the pineapple thing I didn't do with my teacher.
Kwa hiyo unachora mwenyewe lakini nyumbani
Yeah.
eh? Na picha zako ukichora unaweka ukutani.
And I think there's another one.
Taratibu usiharibu.
Like this. I tried to draw myself.
Wow, oh! Kwa hiyo hiyo ni wewe, wewe ndo una afro eh?
Yeah. So this is like a self-love painting.
Umejitahidi, kwa hiyo umejichora mwenyewe. Kwa hiyo ulichukua picha yako ukaanza kuchora, yeah?
Imekuchukua muda gani kuchora? Siku ngapi?
It took me a week.
Wiki moja tu. Wow. Wow. Tumaini, umeona mchoro huo, umependa?
Ndiyo, nimeipenda.
Yeah. Wewe unajua kuchora?
Sijawahi kukaa, yani nianze kuchora. No, lakini naweza kujaribu.
Unaweza kujaribu. Kila mtu na kipaji chake. Si unaona hata Pearl. Pearl unaandika mashairi kwani?
Well, more like I can, but I just don't want to because then there'll be like stealing the spotlight from my brother.
Ah, okay. Lakini brother haandiki mashairi, anaandika story. Eh? Si ndio?
Yeah.
Tofauti.
But I can't write poems. I just sometimes story comes to my head, so maybe I'll tell my brother to maybe give him an idea, then he adds his own idea. But so far all his books were his own idea.
Ah, vitabu vyake vyote alivyofanya amefanya mwenyewe. Kwa hiyo lakini unajua na wewe kuandika mashairi. Tumaini, hebu tusomee shairi lako la Corona. Umesema hilo umefanya kwa Kiswahili, sio?
Eh?
Hilo umefanya kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Kwa Kiswahili.
Aha, haya. Yeah.
I should have known by now.
Ina kichwa kinachosema ndimi yangu. Pole baba, pole mama, pole walezi. Ndimi yangu ivuke nyumba hadi nyumba, kutoa pole, maana najua hali si shwari. Ndimi yangu ivuke nyumba hadi nyumba, kuwafariji watoto wanaopitia domestic violence, huku wazazi wakitumia muda huu wa COVID-19 na climate change kujiondolea umaskini kupitia mahari exchange. Leo ni beti moja.
Ah, kwa hiyo umechanganya kidogo.
Na ndiyo, ubeti huo unatuonyesha ya kwamba kuna watoto wengi, lakini baadhi hapa Tanzania au sehemu tofauti tofauti wanaweza kuwa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, watoto yani watu hawapati chakula, mazao yao yanaungua na hawana kitu, yani hawana chakula, hawana pesa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho wanaweza kukifanya ni kuwaoza watoto wao ili wakapate pesa, wakapate chakula au vitu tofauti tofauti ambavyo wanavihitaji. Kwa sababu serikali saizi yani inawezekana kwamba haikazanii elimu, kwa hiyo wanaachia watoto wao waende ili wao wapate pesa. Ndio.
Kwa hiyo hilo shairi maalum kwa ajili ya COVID-19. Idris, umesema unaandika kitabu chingine. Unaweza kutuambia kidogo tu inahusu nini?
Well, I'm still thinking about the book. I haven't really decided on it yet.
Oh, hujaamua bado.
But I'm going to.
Kwa hiyo ukiwa mkubwa Idris, unataka kuwa nani?
A book writer and
A book writer, mwandishi wa vitabu na nini?
an actor. So, an actor.
Mwigizaji. Hey, unataka ku act movie gani? Action au horror? Za kutisha?
Well, I don't like horror. I like action superheroes.
Ah, unapenda action kama nani? Superman.
Yeah.
Okay, kwa hiyo unataka kuwa mwandishi wa vitabu na unataka kuwa mwigizaji. Pearl, wewe unataka kuwa nani sasa ukiwa mkubwa?
When I grow up, I want to be
Painter slash doctor.
like maybe a little bit of an actor and more of a doctor.
Oh.
I want to be a surgeon.
Ah, unataka kuwa daktari tena wa upasuaji. Kwa hiyo hutaki kuwa mchoraji, a painter hutaki.
Painting is just my hobby.
Mm.
I wanted to explain that.
Oh, lakini hapo hasa unataka kuwa daktari wa upasuaji. Tumaini, wewe kuwa mkubwa.
Let me raise my hand. There's another way of doing it.
Mimi nataka kuwa journalist. Napenda sana kusafiri na kuwasaidia watu. Kwa hiyo ningependa sana kuwa mwandishi wa habari. Ndio, yeah.
Ah, kwa hiyo unataka kuwa mwandishi wa habari. Mhm.
Na pia ningependa kuwa model.
Kwambia mlimbwende. Watoto nyie mna ndoto nzuri sana. Kwa hiyo hizi zote mnafanya nyie wawili mnafanya kwa sababu tu mnapenda, ni hobby. Afadhali hata Edriss anataka kuja kuwa kweli mwandishi, lakini nyie mnafanya kama hobby, si ndio eh?
Yeah.
Yeah. Ndio.
Haya basi. Kwa hiyo Tumaini, una shairi jengine mbali na hiyo ya COVID ambayo umeiandika?
Wakati huu wa corona sikutengeneza mashairi mengi sana
Yeah.
Aha.
recently.
Ah, umetengeneza mashairi mengi, umeandika mengi eh?
Sikutengeneza mashairi mengi.
Ah, kwa nini?
Yaani sijui kwa nini, lakini sikuwa natengeneza mengi sana.
Mm. Mm. Na Pearl kuchora, sasa hivi unachora nini? Kuna kitu unachora?
I have a question
Yes.
Okay, Edriss, haya uliza swali lako.
about my first book, The Forever and Ever Tree.
Mhm.
What can you explain about my book? What do you my tree? What do you think of it?
Nadhani umetuelezea, si ndio? Ni mti wa ajabu, una matunda mengi, mti mmoja una matunda mengi, si ndio eh?
Yeah.
Umesema una mananasi, una maapple, matufaa, si ndio?
What would you think the tree would be in real life?
I don't know, we tuambie, wewe unafikiria nini?
Well, I think the tree is more about education and includes being various benefits you get with education.
Aha, kwa hiyo ule mti wewe unahisi zaidi ni elimu. Ah, ndio umesema matunda yanatia nguvu, si ndio eh? Energy eh?
Yeah. You can be a doctor, a painter, artist, teacher,
Mm.
all because of education. You can get a job.
You can, oh, utapata kazi. Okay, sawa Edriss. Kwa hiyo ngoja tumalizie na Pearl. Pearl, kuna mchoro wowote unachora sasa hivi?
Yes.
Ehe, unachora nini?
There is this one painting. When my mom was in Spain, she had a friend who sent me a card writing about me because I at that time she
Aha. Kwa hiyo mamako ngoja, mamako ana rafiki, huyo rafiki yake ana card akakuletea ndio ukachora. Oh. Mbona haionekani vizuri? Hebu rudi nyuma kidogo, kuna mwanga sana. Ehe. Hiyo ni nini?
This right now it's just like a sketch. It's like the first step in the painting.
Ah, ndio.
I said over here I painted a little bit. So it's like two girls in very big skirts They're roller skating. That was the cover of the card she sent me, and she wanted me to pin it for her.
Oh, hiyo kadi iko wapi? Kwa hiyo hapo ndio unavyoanza, umeanza sketch tu, alafu baadaye ndio tutaona itatoka kama zile nyingine ulizochora, si ndio?
Yeah.
Kumbe ndio inavyoanza. Na hiyo ni hobby. Haya, kwa hiyo nimewasikia, natumai na watoto wengine wakisikia wataendeleza vipaji vyao kama nyie, si ndio eh? Asanteni sana, nimefurahi kuwasikia. Na mimi nitajitahidi labda niandike shairi japo moja, japo siwezi. Nijaribu kuchora japo kikombe kama nitaweza. Alafu nijaribu kuandika kitabu kama Edriss kama nitaweza.
I think you can do anything as long as you believe in yourself and you have practice.
Haya, nimekusikia Pearl, nimekusikia. Kwa hiyo nikijiamini na nikijaribu kila saa nitaweza. Haya, nashukuru sana. Basi tulikuwa naye Tumaini John George ambaye yeye ni mshairi. Na kama mlivyosikia historia yake tangu mdogo anaandika mashairi. Vile vile Pearl Mavura, mmemsikia yeye ni mchoraji na anachora kweli kweli, sio maskhara. Na pia Edriss Mavura naye yeye ni mwandishi wa vitabu. Asanteni sana, nimefurahi sana kuwasikieni na kujiunga nami kwenye Zoom na Zu. Bye bye.
Bye.
Bye.